Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu mimi na Mussa Mwakisu Babu Cheche, tutapiga na story kutueleza kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa ligi kuu, lakini pia msimamo wa ligi kuu na zile mbio za ufungaji bora. Babu Cheche, mambo vipi?
Poa, vipi mambo?
Salama, kwema?
Kwema bwana.
Naona ligi imeendelea kutaradadi, ligi imekuwa tamu sana.
Sana, ligi imekuwa tamu na imevutia mashabiki wengi sana ambao wanajitokeza, na haswa michezo yenye kuhusisha Simba na Yanga, haswa mikoani, mashabiki wanajitokeza kwa wingi sana. Nafikiri mashabiki wanahitajika pia kujitokeza kwa wingi hata katika michezo ambayo inafanyika Dar es Salaam, lakini pia hata michezo ambayo inahusisha timu nyingine za mikoani, mfano Mbeya City, Coastal Union, lakini pia hata Dodoma Jiji zinapocheza na timu ambazo hazina majina makubwa, kwa sababu mashabiki ni watu muhimu sana katika mpira wa miguu.
Turejea katika mchezo jana Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Yanga ameonekana kushindikana sasa kwenye ligi kuu. Anafikisha unbeaten 48. Ubora wa Yanga ama quality ya wachezaji wao ndio inawapa tabu vilabu vingine kupata alama tatu mbele ya Yanga.
Yeah, nafikiri kwa ubora wa wachezaji wa Yanga ndio kitu ambacho kinawapa tabu wapinzani, kwa sababu unaweza kukuta makocha wanatoa mpango mkakati mzuri kabisa, na ukiwatazama kiufundi wanacheza katika mazingira hayo hayo chanya kabisa, lakini inatokea mchezaji labda kama Fiston Mayele au Faisal Salum au Jizi Moloko anakuja kufanya kitu ambacho utegemei, yani kwa maana ya kitu ambacho ni maalum, na hiyo ndo changamoto ambayo inawakuta baadhi ya timu, kwa sababu leo hii Yanga inamkosa Bernard Morrison, inamkosa Aziz Ki, inamkosa Yannick Bangala, lakini bado inakwenda kucheza mechi na timu pinzani. Hakuna mtu ambaye analalamika kwamba Yanga bwana imekosa wachezaji wake, Yanga labda hivi. Mwisho wa siku kwamba kile ambacho kinachoonekana uwanjani labda akiwepo Dennis Nkane, akiwepo Kisinda, akiwepo Clement Mzize, ni matokeo ambayo unaona kabisa kwamba ni timu fulani ambayo ina wachezaji wenye ubora, wachezaji wenye uwezo wa kubadili matokeo. Kwa hiyo hiko ndo kitu kikubwa ambacho Yanga walichokuwa nacho, kwamba ubora wa wachezaji mmoja mmoja ndio kitu ambacho kinakwenda kuwafanya wawe na unbeaten hii ya 48.
Yanga kadi wenyewe wanasema wakicheza nyumbani, wakicheza ugenini kama wamecheza taifa, na wakicheza taifa kama wamecheza taifa tu. Wengi walitizama mechi ya Yanga jana, walikuwa na performance yao ile ile walioanzia walioimalizia katika dhidi ya Singida Big Star, ndio waliendelea nayo, ama matokeo ndio yalienda kuamua mechi ya jana?
Nafikiri ni matokeo ya kutoka kwa wachezaji mmoja mmoja, mfano Fiston Mayele, Dickson Job, Dennis Nkane, lakini pia Khalid Aucho, na kwa ujumla kwamba wachezaji wenyewe ndio wamekwenda kuamua yale matokeo, kwa sababu ukiwatazama Yanga ni kama vile wamehelemewa na michezo mingi ya hapa na pale, kwa hiyo kuna muda wanakosa yale mazingira ya kupumzika. Kwa hiyo hivi sasa wanacheza kutokana na kusaka alama tatu, na haswa wanapocheza ugenini, wakiwa uwanja wa Taifa, uwanja mkubwa, nyasi zipo katika ubora mkubwa, kidogo wanakuwa katika ubora wao. Nafikiri hata jana katika uwanja wa Liti pale Singida unaweza kuona hata Fiston Mayele alizungumza kwamba nyasi zimekuwa kubwa, kwa hiyo wanashindwa, lakini pia hali ya hewa, lakini pia uchovu. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga hawakucheza kama walivyocheza na dhidi ya Singida Big Stars. Walicheza jana kwa kutafuta matokeo na kitu kizuri walifanikiwa kupata matokeo, na kikubwa zaidi ni wachezaji wale mmoja mmoja, jinsi ambavyo wanavyocheza, jinsi ambavyo wanavyojua kutafsiri aina ya mchezo, jinsi ambavyo wanavyoweza kutafsiri ni namna gani wanaweza kuwakabili wapinzani wao, na ndio maana jana wamepata ushindi.
Watu wengi wanasema vilabu vingi vikienda kucheza na Yanga vinawaza kuivunja unbeaten, sio kutafuta alama tatu. Naona kiona hiki?
Nafikiri ni timu ambazo zinatafuta alama tatu. Sifikiri kama timu zinawaza kwamba juu ya unbeaten. Unbeaten ipo na pia Yanga itaondoka tu unbeaten, kwa sababu hakuna timu ambayo isiyofungwa, kwa sababu katika mchezo wa mpira wa miguu kuna matokeo matatu: sare, kushinda na kufungwa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yapo, hata Yanga wenyewe wanajua sawa, wanajinasibisha kwamba ni unbeaten, lakini wanajua kwamba Ipo siku kwamba watapoteza. Hata kocha Cedric Kaze wakati anazungumza na wanahabari alikuwa anazungumza kwamba wao hawatizami unbeaten. Kwa hiyo hili ni neno ambalo labda unaweza ukalisikia labda kwa maafisa habari, kwa sababu wao wanazungumza tu kufurahisha mashabiki, hawazungumzi labda katika mtazamo chanya wa kitaaluma, kwa maana ya kuwa kama mkufunzi. Sawa, unaweza kuwa afisa habari umesomea ukocha, labda una kitu kikubwa, lakini mwisho wa siku unapokuwa pale kama afisa habari unakwenda na mdundo wa mashabiki kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu mashabiki wenyewe wanapenda aina hiyo ya maneno yenye majigambo kutoka katika maafisa wa habari.
Na mwisho malizia kuhusiana na mashabiki lakini pia soka letu.
Nafikiri mashabiki waendelee kujitoa kwenda uwanjani kwa sababu wao ni watu muhimu sana, na mashabiki wakienda mpira unachangamka. Na mfano michezo hii ya mikoani mimi inanifurahisha sana jinsi ambavyo mashabiki wanavyojitokeza kwa wingi, na pia ni lazima vilabu pia vijaribu kufikiria kupunguza pia viingilio, lakini pia kuweka viingilio vya watoto kwa sababu ni kitu muhimu. Leo hii hatuoni watoto wengi uwanjani kutokana na mazingira, kwa sababu mtoto mara aende na ndugu yake au mkubwa wake ndio apate kuingia, lakini kama bodi ya ligi pamoja na vilabu vitaweka viingilio vya watoto, angalau pia tunaweza tukapata kidogo mashabiki kidogo wengi, lakini pia wapunguze viingilio vya kuingilia uwanjani, angalau kuwavutia mashabiki kwa wingi zaidi, lakini pia waweke pia vitu vya ziada pia viwanjani viwe vinapatikana, kwa maana ya vyakula ambavyo vinapatikana kwa bei ambayo elekezi, bei ambayo sio kubwa. Sio leo unakwenda kununua maji kwa maji ya 500 na kununua kwa 1000. Nafikiri unaweza kununua kwa 600 kutokana na ni bei ambayo ni elekezi, lakini unakwenda uwanjani koni ya 1500 unakuta 2000, maji labda ya 500 unakuta labda 1000, 1500. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vibadilishwe kwa maana ya kuweza kuvutia. Mathalan hata chipsi unakuta labda chipsi za 3000 unakuta 5000. Ni vitu ambavyo vinatakiwa vibadilishwe. Chai labda ya 500 unakuta 1000. Kwa hiyo wanatakiwa watengeneze mazingira ya kuweza kuwavutia mashabiki kwa sababu ule ni mtoko, ni sehemu ya kufurahia. Kwa hiyo hapo kama watafanikiwa kwa kuzungumza na wadau wenyewe, labda makampuni ambayo labda yanayotoa labda huduma, ni kuhakikisha kwamba wanapeleka vitu kwa bei elekezi, na mwisho wa siku kila kitu kitakwenda sawa. Lakini kikubwa zaidi, bei ya tiketi pia kidogo zipunguzwe, lakini pia wasiwasahau watoto, kwa maana kuwe na tiketi za watoto, kwa sababu watoto ni watu muhimu. Mfano kama mimi nilianza kwenda mpirani nikiwa mdogo sana na kumbukumbu nyingi sana za kwenda uwanjani, lakini sasa sipendi yale mazingira ambayo mimi nilikuwa nakwenda nayo, kwamba na vijana wa sasa hivi bado wanayapata. Nafikiri ni muhimu sana pia kutengeneza tiketi za watoto.
Bana, niseme asante.